Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Hey, fellow Kenyans. Today when I was leaving my house in the morning to go to work, my daughter was like, "Daddy, I want to pray for you because I know mahali unaenda kazi leo ni protest ya Gen Z. And I know Kenyans wana hate police sana. They don't even know the work you are doing. Wanawa hate. Even in school I was being told, oh, if your father is a police officer, then your father is a killer. Your father is a killer. So please, don't go there and kill any Gen Z. Don't kill any father. Allow them to come back to their children. The same way I'm praying for you to come back home alive." You know, those words touched me. And today I'm going to do exactly what I promised my daughter. I'm going to treat Kenyans with dignity, with justice. I also expect Kenyans to treat me the same way my daughter wants. The wish of my daughter is me to come back home alive without any injury. So tukutana kwa streets, jameni, I'm also the father of Gen Z. Usitupe mawe, unipige na mawe, uniumize, unifanyie kitu ambayo itaniumiza. Because I want to go back home to my daughter alive and without injury, the same way I promised my daughter in the morning when I was leaving the house. And the same way I'm also going to treat you with dignity, with justice. And I promised my daughter that I'm not going to kill any father. They will go back home to their children alive without injury. If you imagine these kids nowadays, haki ya Mungu. Hey, Daddy, don't beat anyone. Daddy, kwani must you beat people with rungu? Haki ya Mungu. We are getting rebellions everywhere. Mpaka kwa ndani ya nyumba. And the question that I'm answering, hey, I'm just asking my fellow colleagues, let us work smart. Tufanye tu kazi zetu kwa njia mzuri, turudi back kwa watoto wetu without injuries. Tufanye kwa njia mzuri, pia tuonekane, to work with dignity. Tufanye tu kazi professionally. Hiyo tu nawaomba tafadhali. Nawaombea wote, all the officers that will be at work today kwa kazi zetu za mbalimbali, nawaombea Mungu awabariki, mrudi kwa watoto wenu mkiwa salama. Asante. Pia to fellow Kenyans nawaombea leo, hata kama mnaandamana, tufanye kazi, jue we are all Kenyans. Tuheshimu wenzetu, tuheshimu properties za wenzetu. Usitake advantage of maandamano, uingie uvunje duka ya mwenyewe, upore. For God's sake, if at all unapigania kwamba gharama ya maisha ama kitu sijui ni kuna shida, si hata huyo mtu ambaye unapora mali yake, si pia kuna shida? So ukienda kupora mali ya mtu, for God's sake, what do you want the police to do, for God's sake? Eh? Si pia tu, kama tunafanya mambo yetu ambayo mnasema constitution imekubali mfanye, si tafadhali pia tu constitution hiyo, same same constitution pia inalinda kila mwananchi, including huyo mwenye unavunja duka yake, inamlinda huyo. Hata yeye analindwa na constitution hiyo unaongea juu yake. Na hata huyo polisi unapiga na mawe, pia analindwa na hiyo constitution moja. So let us work. Hata sisi tukiwa tuko huko kama raia, tufanye kazi na heshima zetu. Nawaombea watu wote leo turudi nyumbani salama. Asanteni.